Uchaguzi kwa jumla Afrika nzima huwa unashuhudia masuala kama hayo, kama vile mainvestors ama wawekezaji kuanza kuhama na kuhamisha vyombo vyao ama maofisi zao kwenda kwingine wakisubiri hali ya vile kutaendelea baada ya uchaguzi. Huwa wanafanya hivyo sababu ya masomo ambayo wameyasoma hapa barani Afrika. Kwa mfano ukiangalia upande wa Ghana kule Nigeria pia taswira ni hivyo hivyo hapa Kenya ukilinganisha mwaka wa 2007 pale wawekezaji walipata hasara nyingi sana katika hali yao ya kuwekeza hapa nchini, na hilo likawa ni somo kubwa sana, na hapo ndipo unaona sasa tukikaribia hali ya uchumi, wawekezaji ama watalii huwa wanaogopa, na hata hali za tahadhari huwa zinatolewa kimataifa na nchi zingine kama vile Marekani, Ulaya, Uingereza huwa wanatoa hali za tahadhari kwamba msije mkaenda maeneo fulani kama vile nchi ya Kenya, hasa wakati huo wa uchaguzi.
Uingereza.
Hata kwa mfano walikuwa wametoa hali ya tahadhari kwa kwenda kwa watalii ama waraia wao kwenda kule Kisumu wakati huu wa uchaguzi, na hilo ni hali ya kawaida, lakini cha msingi ni kwamba ni somo kwetu kama taifa kwamba tunaweza dumisha amani, na sababu ina hadhari zake katika uchumi wetu kama kwa jumla. Kwa mfano utaona kwamba tunapowazuia watalii kuja ama tunapowazuia waegezaji kuja nchini, huwa tunajipiga sisi wenyewe au ni kipigo kikubwa sana katika hali yetu ya kukuza uchumi wetu kwa jumla.
Ama hata kando na kuzuia watalii, sisi wenyewe wenye biashara zetu tufunge biashara zetu, inatuathiri sana.
Naam. Enyewe manake siku ya juzi mimi wakati siku ya jana wakati kulikuwa na hali ya kupiga kura, nilishangaa sana kwenda kwa duka kununua mkate kwa supermarket kupata zote zimefungwa. Lakini mimi ningependa kuona hali ya kwamba shughuli zinaendelea vile ule msemaji amezungumza kwamba hata tukiwa katika hali ya mvurutano wa hali ya aina gani wa kisiasa, bado shughuli za uwekezaji, shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida.
Naam.